Wote wamemaliza vyuo vikuu vya Nairobi na wote wana masters. Alafu ni wanafunzi wangu. Katika safari zangu nimepita huko, wameamua na wao kuja Dar es Salaam kuwasalimia. Kwa hiyo wale ambao mko nje naomba muingie, na wale mnayetoka, hiki ninachokionyesha hapa hamtokiona mpaka mnaenda kaburini. Yaani hiki ninachokionyesha hapa, wallahi wa billahi, kama ukioni hapa leo mpaka unaenda akhera, na inawezekana utaulizwa na Allah utakosa majibu. Ila we Mziwanda unatisha. Nimeambiwa hicho chuma msiegemee, kisije mkata tukawapokea. Kwanza nitoe shukurani za dhati, Shekhe, msikiti wako ulinipa nauli ukanisafirisha, nimeenda kufanya kazi ya Allah. Mwenyezi Mungu awalipeni janna. Hilo la kwanza. La pili, nataka nimsimamishe kijana. Kwanza nipe hiyo zawadi yangu. Hii zawadi leo nataka nimkabidhi Sheikh Mziwanda. Hii zawadi hajaiona toka kaumbwa. Sheikh Mziwanda, hapa mkononi nimeshika zawadi. Hiki kitabu ninachokupa, kama sijakuonyesha mimi au nyinyi, maana yake hamwezi kukiona. Nikukabidhi hiki, simama shekhe, kama utaweza kukibusu. Haya, hicho ni kitabu chako. Sasa pamoja kwa nimekukabidhi, naomba Sheikh Mziwanda, naomba Sheikh Mziwanda, nimemkabidhi hii, ameibusu kwa mahaba. Lakini kwa taarifa yako, hujabusu Qur'ani, umebusu Biblia. Hii uliyebusu ni Biblia. Takbiri. Hii amebusu ni Biblia. Lakini kwa kuwa kina maneno ya Allah ndani yake, Sheikh Mziwanda amebusu. Unajua kwa nini amebusu? Ameona ile kava yake akajua huyu ni Allah. Sasa kaa upate vitu.
Mheshimiwa Meya, nataka hapa chini yako.
Umeoa. Kumbi la moto umekuja mwenyewe leo. Hivi ngoja nikuulizeni kwanza. Mpira kuangalia mpaka filimbi ya mwisho kabla dakika nyongeza unachukua dakika ngapi? Hamtaki kujibu leo. Nyie mwangalia mpira nyie? Dakika ngapi? Nani amekaa dakika 90 hapa toka ameingia msikitini? Yaani wewe unamkimbia Allah, wewe unamkimbia Allah leo kwa sababu kwingine unatumia saa 1:30, hapa leo unataka kukimbia. Mkimbie, lakini angalia asije akakukimbia kuanzia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Ukiangalia mechi 10 umetumia dakika 900 sawa na siku 37. Piga hesabu. Shehe hapa sikasoma sura mbili tu hapa, sijui sura gani tumetoa salamu, katumia dakika 10. Ukiswali siku 10, we piga hesabu 50 mara 10, piga hesabu utapata umetumia dakika 500. Umeswali siku 24. 37 ukitoa 24 utajua siku ambazo umezidisha kwa ajili ya kuangalia mechi. We kimbia msikitini, toka nenda. Kaa chini upate vitu, tena vitu mwenyewe mishe. Mziwanda mimi simuwezi, lakini na yeye haniwezi. Allahu Akbar. Angalia vitu anavyopiga Mziwanda, lugha, maneno anayotoa, sehemu inapokaa nahau nini inakaa mahali pake. Ukimwangalia unajua kweli huyu vitu anavyotoa original.
Na mimi ukinikuta katika anga zangu, wewe acha niombee dua wewe. Allah na Yesu, nani kamuumba mwenzie? Kazi hapo. Kidume anakwambia Allah kaumbwa na Yesu, mimi nakwambia Allah kamuumba Yesu. Afu napiga Suratul Bakara, Sheikh kasema 252 ile kuteremka chini. Pale Mwenyezi Mungu anasema halali, hasinzii, hachoki, na yeye ndio ameumba kila kitu. Alafu napiga Luka 4:16, Yesu amelala kwenye mtumbwi, wanafunzi wanamwamsha, alafu nauliza swali, ilikuwaje Mungu aliyeumba amelala, ameamsha na aliyewaumba? Kazi iko hapo. Yaani Mungu alale uzini alafu asijue. We halali. Sheikh Anwar, watolee salamu Waislamu, wewe toa salamu tu. Alafu kaa.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nampongeza shekhe wangu ambaye ni mwalimu wangu. Mimi ni graduate wa University of Nairobi na niko na degree in Bachelor of Commerce. Nime specialize na finance. At the same time nimefanya Bachelor in Business Management, nika specialize na accounts the East Africa University kule Nairobi. Mzee huyu ni mwalimu wangu na zawadi ambayo shekhe wangu umepewa hii kwa nje inafanana na nini? Ukiangalia kwa mtazamo wa nje, mkiangalia kwa nje inafanana na nini? Mushaf. Hii ni moja katika tricks zinazotumika kuwahadaa Waislamu wadhani kwamba hii ni Qur'ani, na yoyote atakayeona hii, wewe umebusu. University of Nairobi imewekwa mpaka kwenye maktaba, watu wanafunzi hawajui ni nini, wanachukua wanasoma. Imekuja kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza wameifasiri kwa Kiingereza, inaitwa The Holy Book, na sisi kule Nairobi The Holy Book tunajua ni tafsiri ya Kiingereza ya Qur'ani. Pili wakatafsiri kwa Kiarabu wakaita Kitabu al-Muqaddasa, kitabu tukufu. Kisha ya tatu ni Kisomali, inaitwa Kitabu Quduska. Nje inafanana na Qur'ani, lakini ukifungua ndo kazi ipo ndani, si Qur'ani. Kisha isizidi zaidi ya hayo, wakaweka kamba kwenye Qur'ani. Muliona zile kamba za kukusaidia wewe na kukusahilishia unaposoma mahali umekomea. Wakaweka hiyo kamba tena yote mbili, wakakuwekea rangi ya green na ya yellow. Sasa nataka nifungue nisome msikie, ama nisisome? Balaa iko hapa. Kuna sura wanaita Suratul Marcos. Sijui sasa kwenye Qur'ani Suratul Marcos sijawahi kuiona. Kisha wakaweka nakshi hapa. Nakshi hii wameitoa ndani ya Qur'ani. Mfano ikiisha Suratul Baqara inaanza Suratul Imran. Kule juu kuna nakshi imeandikwa Suratul Imran number 3. Ama sijui kama mliona kwenye Qur'ani. Hiyo hapa sasa. Wakaiweka hapa, wakaandika Suratul Marko na isoma sasa, sikilizeni. Ama nisisome? Hii ni ya Kisomali, naisoma kwa Kiswahili na Kisomali ni tafsiri. Inasema hivi, hii ambayo inafanana na Qur'an ndio naisoma Haina bismillah. Inasema bilowgi Injilki Isa Masih oo ah wilki Allah. Wanasema hii ni mwanzo wa Injili ya Isa Masih, na ndiyo jina iliyotumika ndani ya Qur'ani, tunamjua kwa jina ya Isa al-Masih, ama sio hivyo? Wametoa ile jina Yesu na Jesus, wakaweka Isa al-Masih ili tu anayesoma ajue hii ni Qur'ani. Kisha wakaongeza kufru, wakasema oh ah wilki Allah. Wanasema huyo Isa Masih ni mtoto wa Allah. Mtoto wako umempeleka shule, anasoma hii kwa lugha ya Kiingereza akidhani ni Qur'ani. Kesho akija hapa msikitini atamuuliza imam, kusoma kwangu Qur'ani na nikumbushe yule firstborn. Yani firstborn kwa Kiswahili mnasemaje? Mzaliwa wa kwanza wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Ndo kinazaza sasa. Sasa isitoshe hiyo, sisi tulifuatilia kwa nini imefananishwa na Qur'ani, tukaenda mpaka mahala panapotoka hii kitabu, na itakuja mpaka ya Kiswahili. Kama imekuja ya Kisomali, ikaja ya Kiingereza na ikaja ya Kiarabu, watashindwa ya Kiswahili? Wataileta.
Na watu watasoma wakidhani ni Qur'ani, hasatan wale ambao hawajawahi kusoma Qur'ani. Wanasema cover and inside design used with permission. Wanasema cover ya nje na design ya ndani, hata kama tutaweka maneno ya Kiarabu, used with permission. Nini maana ya permission? Permission maana yake nini? Ruksa. Maana yake tunayo ruksa ya kuifananisha na Qur'ani na Waislamu wachukue hivyo hivyo. Maana yake kamili ni kuwa kuna juhudi inafanyika mtolewe katika dini. Juhudi hizo lazima mjue na mapema, ili tu uepuke hizi juhudi wanazozitumia kukutoa katika dini. Juhudi yenyewe anayepambana naye ni Profesa Al-Habib Sheikh Athman Mazinge. Nafikiri mimi nimemalizia hapo, lakini nataka neno niongeze nikae. Hii ni afadhali. Wameleta sasa sura kabisa inasomwa inayofanana na Qur'ani, sura kabisa 114. Na sasa hivi kule Kenya baadhi ya universities kwenye WhatsApp groups zimeanza kuenea na watoto wengine washaanza kuhifadhi. Wameleta suratu Dajjaj, ni mashairi ya Kiarabu inasomwa tajwid. Kisha mtoto wako huja mhifadhisha Suratul Qaf, akisikiza hii atadhania ni Qur'ani. Wametengeneza sura inaitwa Suratul Angelina, niko nazo zote hapa. Wametengeneza Suratul Corona, ndo sura ya mwisho hiyo, Suratul Corona. Sasa nakuwekeeni msikie, hii ni tahadhari tunawapatieni, msome dini yenu, muhifadhi kitabu ya Allah. Msipohifadhi mtaletewa vitu, mtahifadhishwa mkidhani ni Qur'ani, kumbe sio Qur'ani. Sasa naweka, sikiliza sasa hii niwasikizishe. Haya, sikizeni.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاف.
Unasikia hiyo? Wameanza na fa kaf, wameshikanisha, wanaisoma kwa tajwid, wanasema fa qaf. Wewe ukisikiliza unaona ah, hii ni Qur'ani kweli. Sasa wacha hiyo au nikatize hapo.
إنا خلقنا الدجاج خلقا وسلقنا البعيد سلقا وأطلقنا مع الرعد برقا.
Wanasema inna khalaqna ad-dajjaja khalqa wa salaqna al-ba'ida salqa. Inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-dajjaja, tumeumba kuku. Yani tumechukua kuku tumeshika yeye tukaumba. Wasalaqna al-ba'ida salqa, tukachukua mayai yake tukayachemsha. Wewe ukisikiliza kwa hiyo tajwid unadhani ni Qur'ani na si Qur'ani. Sikiliza ikiendelea sasa, vitisho baridi.
وجعلنا الجو طلقا فمن يكفر بآياتنا شنقناه شنقا.
Wanasema faman yakfur biayatina shanakhnahu shanqa, yule atakayekataa hii Qur'ani hii tuliwaleteni, tutamshika tumnyonge kwa mti mrefu. Yaani maana yake lazima uhifadhi, au sio hivyo utanyongwa. Hii sura ni ndefu, dakika zaidi ya 10, lakini nawekeni sura ambayo nilitaja, watu wasije wakasema shekhe kataja tu, naiweka. Inaitwa Suratul Angelina. Huyu ni mwanamke ambaye ni Mtaliano, huwa anacheza zile filamu ambazo filamu zake mliziona. Angelina anajulikana, anaitwa Angelina Julio. Angelina Julio siku moja katika masiku akawasikia madai wakizungumza kuhusu Maryam na Isa ibn Maryam, akasikiliza akaona hii ni haki. Haiwezekani mtume Mwarabu ambaye majirani zake maadui wake ambaye ni Mayahudi anamchukua mwanamke mmoja katika Wayahudi anamsifu, na anamsifu Isa ibn Maryam, na hakumsifu mama yake ndani ya Qur'ani wala mke wake. Huwezi kusifu adui yako na unamwacha mama yako aliyekuzaa, inawezekana? Kila mtu anapenda asifu ndugu yake wa karibu.
Sasa akasema hii ni haki. Angelina Jolie, wale timu yake ambaye ni madirekta wa filamu, akawaletea ile ujumbe, akasema nimependa Uislamu. Unajua walimwambiaje wale maibilisi? Walimwambia tafadhali usisilimu kwanza, wacha tukatuzungumze tukuletee habari. Wakaenda wakarudi, wakasema wewe maajabu umeshangaa na Qur'ani kusifu Maryam, sisi tunataka tukuongeze kwenye hiyo Qur'ani, tukuletee sura inaitwa Suratul Angelina na Waislamu wakusome kama vile wanamsoma Maryam. Ikatengenezwa Suratul Angelina, na wekeni msikize, au nisiweke? Au nisiweke? Sikiliza Suratul Angelina.
بسم الله.
Kwanza umeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikiliza sasa.
واذكر في الكتاب أنجلينا إذ جعلناها آية للعالمين. قالت رب إني دعوتك فكن لي معينا.
Ati wadhkur fil kitabi Angelina idh ja'alnaha ayatan lil alamin. Kisha mtu anasikiliza. Sura ya mwisho walioiteremsha ni Suratu Corona, au nisiweke? Suratu Corona hii hapa naiweka mkitaka, au nisiweke? Sikiliza Suratu Corona sasa. Kinachovutwa ni COVID, eh? Wanaita COVID, sio kitu nyingine, ni COVID, COVID-19.
والفيروس المبين.
Al-virus mubin.
بل عجبوا أن جاءهم من الصين البعيد. فقال الكافرون إن هذا لمرض عجيب.
Simalizi iko ndefu hii. Suratul Angelina, Suratul Dajjal, Suratul Corona, wameleta Suratul Muqdisho, Suratul Somal. Sura 114 zote niko nazo hapa. Kisha wewe unamtuma kijana wako shule university akasome na haja hifadhi Qur'ani, atahifadhika dhidi ya hii shari? Ndio maana Allah anasema wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, ili uhifadhike dhidi ya vitimbi vyao na shari wanazozipanga dhidi ya imani yako. Hifadhi kwanza kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihifadhi Allah atakuhifadhi, na Allah akikuhifadhi wewe ni mheshimiwa, watu watakuheshimu. Kweli urongo? Nafikiri Alhabib sina ya ziada, nikisema nizungumze zote kinachoendelea ni balaa. Kazi ipo hakuna.